Habari zenyu, kwa majina naitwa Anne Wa Njuguna. Nataka kuongelelea watoto wasichana. Napenda sana hiyo topic kwa sababu napenda sana watoto wasichana, huwa nawahurumia, hata sijui ni nini. Saa zingine huwa nakutana na wao wakiwa kwa mambo hayaeleweki. Kuna mmoja nilikutana na yeye once usiku, ako kati ya wanaume wawili, amekuja tu Nairobi juzi, lakini hao wanaume wanataka kumpeleka venye hajui. Mungu tu akaniogeresha, nikaogeresha huyo msichana na akakubali kuachana na hiyo njia alikuwa anapelekwa, na akanishukuru sana. Hao wanaume walinichukia, lakini msichana alifika kwao salama, so hakuingia kwa hizo mitego. Leo pia tarehe 25 mwezi wa 7 2021 mekutana na mwingine alikuwa ametoka Rongai, ni Muganda, amepanda matatu ya Rongai, wamekuja wakamtupa Kenyatta, imagine, na hajui aende wapi. Mungu pia akamuogeresha. Nikitembea hivi akanisimamisha, akaniambia, "Ma'am, how are you? Nataka kwenda bus station." Kamuuliza, "Umetoka wapi?" "Nimetoka Rongai, wameniambia nishukie hapa nichukue matatu hapa K Road." Nikamwambia hapa sio K Road, hapa ni Kenyatta. Tukateremka na huyo msichana mpaka nikampeleka pale library, akapata madhri. Nikamwambia hataenda peke yake, nikampeleka, tukapigia huyo mwenye alikuwa amemuita, nikamwambia huyu msichana ajui bus station ni wapi, aje Kencom. Hapo ndio tumepatana na huyo mwanaume. Though amechukua huyo msichana, sijui sasa msichana ameendaje, lakini nimechukua namba ya msichana ya simu, nitampigia nijue kama alifika salama. Kama kuna shida yoyote nitamtafuta na hiyo namba na nitaendelea kumsaidia. So mi usikilia uonea wasichana huruma sana. Juu wasichana wetu wamekuwa wakubakwa na wazee na vijana, unapata ya kwamba hiyo ni shida kubwa sana. Msichana hata alitoka nyumbani, wazazi hawajui ako wapi. Tafadhali wasichana na waomba, hii maisha ni kujichunga na kujihadhari. Kama ni masomo, soma kwa bidii. Tia bidii, ni kwa sababu hiyo masomo baadaye itakusaidia. Najua kama wakati wetu tulikuwa tunachezea masomo, lakini zile hali tumepitia, hali ngumu ngumu, tumekuja ona ya kwamba masomo ni ya muhimu. Na wasihi wasichana kuanzia miaka, msichana ni wa kuanzia miaka 10 hivi. Ukiwa na miaka 10 siku hizi, ni kwa sababu ya hizi vitu moto moto tunakula, sijui Blue Band, sijui sausage, sijui smokie, mayai boilo na kachumbari iko na pilipili. Napata watoto wako na joto sana. Mtoto wa miaka 10 huyo ni msichana mkubwa. Tafadhali linda usichana wako. Usikubali mtu achezee usichana wako. Linda usichana wako na utafurahia baadaye. Na kwa leo naona nikomee hapo, lakini wasichana niko na nyinyi. Kama mko na maswali yoyote mnataka kujibiwa na kuelezewa zaidi, mnaweza subscribe, mfinye hapo subscribe, mfinye hapo like, na kama una swali yoyote unaweza niuliza hapo kwa YouTube channel yangu ya Anne Wa Njuguna, na nitakujibu. Nitakujibu kila kitu chenye unataka. Na kwa leo wacha tukomee hapo. Nawapenda nyote, tuendelee kabisa kulinda usichana wetu na baadaye tutafurahia. Asanteni. Msisahau Like, kusubscribe na kushare. Nawapenda nyote, asanteni.